Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kupitia maafisa wa usalama, serikali imeanzisha mbinu hiyo ya kupambana na itikadi kali kwa kuhamasisha vijana wanaotoka maeneo ambayo yanadaiwa kuwa na idadi ya juu ya vijana wanaojiunga na makundi ya kigaidi huko Somalia. Kitengo maalum cha kuhamasisha vijana na kina mama kimeundwa ili kubadilisha itikadi kali miongoni mwa walengwa, kulingana na Kanali Ali Rashid anayeongoza mchakato huo. Zaidi ya vijana 1,000 wamejiunga na kundi la kigaidi la Al-Shabaab kule Somalia, wengi wakitokea pwani na kaskazini mwa Kenya.
Na vijana ambao wana cross kwenda kule tumeweza kupata umri wa miaka 18 sana sana mpaka miaka 32, 33.
Serikali inasema kuwa idadi hiyo inazidi kupungua baada ya kuanzisha hamasisho kwa vijana. Wanalenga kupunguza na kumaliza kabisa idadi hiyo ya vijana wanaojiunga na makundi ya kigaidi.
Baada ya miaka 10 sasa tumeweza kuona Wakenya wengi sana kuwa wamepungua, na tunaangazia labda estimates za 350 mpaka 400 sasa hivi. Ingawa bado ni idadi kubwa kijeshi.
Ni kuwasikiza vijana, ni kuangalia masuala ya jamii, tamaduni, hisia za jamii ili ituwezeshe kuwaelewa zaidi na pia tuwaelimishe wajue hadhara na madhara ya
Haya yanajiri siku mbili tu baada ya watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab kutekeleza shambulizi kaskazini mwa Kenya na kuwaua watu watatu. Dennis Chisaka, Watetezi TV, Nairobi.